Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Vice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, hii ni alfajiri fulani hivi ya weekend fulani hivi ambao tumetokea sehemu zetu za kujidai. Tumekutana na brother yetu Niva Super Mariyoo, tukaona tupige naye story mbili tatu. Tumuulize ni kwa jinsi gani ambavyo ameipokea leo tour ya mama. Tunaona wasanii wengi this time wananufaika. Brother, vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Ah, kama kawa bwanangu.
Bana, gudi.
Guda.
Bana, suti fulani hivi, maluni fulani hivi ametuvalisha nani brother?
Of course kwamba mimi always huwa naveshwa na Brotherhood. Yeah, Brotherhood ndio watu ambao wanivesha mimi na ndugu yangu hapa hyper mkubwa sana The Small wanivesha mimi, Fasi Masauti, James Magari, umeelewa eh? Baba Mlezi, hao ndo wanivesha mimi of course, kwa sababu nang'aa Tabata, kwa sababu mimi Tabata niko na watu na naishi na watu fresh. Mimi kwetu Kinondoni Mwananyamala babu.
Najua Niva.
Yeah, lakini sasa mwisho wa siku nimekuja huku sehemu ya watu ambao naishi vizuri na watu. Kwa kupendeza kwangu kupitia ndugu zangu, kupitia Brotherhood, kupitia The Small, brother yetu Andrew, na enjoy tu mchapi pale pembeni, Shifter the Doni. Kwa maisha yanaenda. Yeah.
Nakubali. Brother Niva, sijui nianze kutoa hongera kwa kitu ambacho this time kipo. Tumeona mama ameanzisha Royal Tour. Ni moja kati ya project ambayo imesifiwa na watu wengi sana. Hasa wasanii wa filamu inaonekana kuwanufaisha. Vipi kwa upande wako umeipokeaje?
Mimi ni mtu wa kuongea ukweli babu. Naweza nikaongea kitu hapa asubuhi nikajikuta niko Central.
Vipi sasa?
Anyway, acha tuseme tu basi kama watu wengine wanavyosema kwamba sawa, kuna wasanii wananufaika, lakini baadhi ya wasanii. Kuna wasanii wanaitwa kwenye Royal Tour. Kuna wasanii wengine hawaitwi kwenye Royal Tour, lakini wote wanataka kumsupport mama kwa kile alichokifanya. Umeelewa eh? Japo mama naye ile kazi kafanya, kaupiga mwingi, kafanya kwa sababu amejitolea muda kutuhudumia sisi wananchi. Sijui aliwachawacha vipi na alipata vipi muda kwenda location, kwa sababu sisi wasanii tunajijua location ina mambo mengi, si umeelewa? Ila kwa sababu mama kaupiga mwingi, tunasema kaupiga mwingi. Japo hatupo, ila kaupiga mwingi, na tuna support kwa hilo, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa. Utakwambia Niva, Royal Tour nyinyi imeshutiwa, nyinyi hampo. Ile ni documentary ya mama, ile ni documentary ya serikali, si umeelewa eh? Na ndio maana kuna sehemu nyingi sisi haturuhusiwi kuzishuti, na hata tutaka kuzishuti ndo tunazishuti kwa gharama kubwa sana. Lakini hakuna msanii ambaye katengeneza movie kaonesha mlima Kilimanjaro. Hakuna msanii kashuti movie kaonesha mbuga ya wanyama. Hamna msanii Tanzania hii kashuti movie ameonyesha bandari yake ya Dar es Salaam, bandari ambayo inategemewa na watu wa Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Malawi, huko sijui nini nini huko Zambia, Mozambiki, unajua zile. Lakini mama kaja akashuti, ndio maana akatufungulia sisi pia milango. Mimi nikinyuma bandari nasema, ah jamani, mbona mama kashuti bwana? Mimi ni Mtanzania, mlima Kilimanjaro wa kwangu, lakini pale nikienda naambiwa mahela kibao kushuti.
Ushawahi kuenda Niva au ni story tu?
Nishawahi kwenda, wewe niga, wewe usinijaribu, nishawahi kuenda.
Ukaambiwa bei gani?
Bei gani? Mtalia na afadhali nchi. Bei gani? Hatunasema ukweli, mama yaone haya. Ndio maana naweza kuongea vitu nikajikuta asubuhi niko Central. Nataka niongee hiki kitu mama akione. Ili mama akione it means mkuu wa majeshi atakuwa kaona, mkuu wa mapolisi atakuwa kaona, wakuu wa usalama wa taifa watakuwa wameona. Mimi ni Mtanzania, naishia kushuti chumbani sebleni. Nina mlima Kilimanjaro ile pale. Nina Mount Meru ile pale. Nina ziwa Tanganyika. Nina ziwa Nyasa. Nina ziwa Victoria. Nina mbuga za wanyama ngapi hapa? Naishia tu story leo, jambazi kavua viatu, sijini kaangalia barabara kuna kulia. Tunazuiliwa, kuna baadhi ya maeneo tunazuiliwa. Sinema sote kila siku wetu unaongea na simu, mpenzi wako unakutana naye restaurant, bar, unakunywa naye juice. Tanzania na vivutio vingi.
Turuhusiwe. Hii sauti ifike kwa mama. Naongea kwa niaba ya wasanii wote wa Tanzania. Naongea kwa niaba ya industry ya filamu Tanzania. Mimi ni msanii ambaye nimetoka katika industry ya filamu na tamthilia ya Tanzania. Sio Nigeria, sio Ghana,
Tanzania. Sio Ulaya.
sio Ulaya.
Sio Mozambique.
Lakini kuna watu hapo huko wanamjua Niva na kuna watu hapo huko wanamjua Ray JB, Steve Nyerere, umeona wewe Wema Sepetu, Irene Uwoya, Rose Ndauka, nani huyu ambaye sasa hivi kidogo naye anakuja kuja juu. Umeelewa bwana? Wako wengi. Ila je, hawa watu zaidi ya kushuti chumbani sebleni walishawahi kwenda kushuti mlima Kilimanjaro? Na je, kama wanaweza kwenda kushuti mlima Kilimanjaro, kwa nini hawaoneshi mtakata ile? Tunaanza pale. Je, hawa watu, je, hawa watu walishawahi kwenda kushuti mlima Kilimanjaro? Na kama je, wana mtu kama JB, mtu kama Vincent Kigosi Ray ndo icon ya Tanzania sasa hivi kwa filamu, hana movie katika hizo sehemu. Shida ni nini? Kwa kupitia mama, ndio maana nasema mama katufungulia njia. It means mimi naweza kwenda kuomba ni shuti na historia kuzungumzia ule mlima Kilimanjaro. Pale Kilimanjaro pale kuna kabila linakaa pale. Kuna Wachaga, kuna Wapare, kuna Sua nani, kuna Wameru. Si umeelewa? Je, kuna historia inahusiana na ule mlima au anataka kuonesha ule mlima kama kivutio? Ananyimwa au anawekewa hela kubwa. Hii hata rais wetu wa Tafu pia analijua. Uzuri wake mimi rais wa Tafu wa sasa hivi nimetoka naye sehemu moja. Na maana wote tumetoka kwa Tuesday Kiangala. Anajua. Sisi sinema zetu zibadilike kuanzia mama alipoanza kufanya ile sinema yake. Kama Niva anashuti leo, basi ashuti awe balozi wa mlima, awe balozi wa mbuga, awe balozi wa maziwa, awe balozi wa vivutio vyote vya Tanzania kwa kupitia kuvishuti ili kuonesha dunia na ulimwengu kwamba Tanzania tuna hiki. Leo tunaijua China, tunaijua maeneo yote, hadi vichochoro Uturuki tunaijua hadi vichochoroni. Kwa sababu wenzetu kule wametanuliwa wigo. Kwa kupitia mama kaupiga mwingi kutusaidia kwa mama. Kama mama kaweza kushuti mlima Kilimanjaro, kaenda kushuti bungeni, nani mbugani. Basi na mimi Niva Super Mariyoo nataka nifuate nyayo za mama. Niruhusiwe nikashuti kwa simu Tanzania mimi. Kwani mimi nikifa sasa hivi mimi nakuwa Marekani?
Tanzania.
Nazikwa katika ardhi ya Marekani?
Tanzania.
Nina ndui na nina kadi la tangazo na cheti cha kuzaliwa cha wapi?
Cha Tanzania.
Pasipoti yangu nasoma mimi ni nani?
Mtanzania.
Ni artist wa wapi?
Tanzania.
Why mali ya Tanzania nanyimwa sasa nikiwa kama artist wa Tanzania?
Sasa si ndio umefunguliwa Niva milango?
Na ndio maana nimesemaje? Tunaweza tukawasema vitu vingine vikaja kutokea puani, ila sijaongea kwa nia mbaya, ila mama ajue. Yule Steve Nyerere yule anaweza akatengeneza sinema ikaitangaza Tanzania, na sisi pia tunaweza tukatengeneza sinema tukaitangaza Tanzania, na wasanii wote Tanzania, serikali kaamua kwamba ishuti sinema kuitangaza Tanzania, filamu si ushindani bwana, ikawa zaidi ya Royal Tour. Mimi naamini kupitia hicho ikawa zaidi ya Royal Tour, si umeelewa? Na pia mama anaweza akaipenda zaidi akasema hii na Royal Tour, sababu kila mtu mwenzako anapotoa, mimi siwezi kukubali kwamba mama kaupiga mwingi. Mimi nasema yes, mama kaupiga mwingi, ndio mama kaupiga mwingi, tunakubali mama kaupiga mwingi. Na angalau mama point yake, penalty yake ipi? Penalty ya mama mlima Kilimanjaro kaonesha, mbuga kaonesha, si mimi nilinyimwa, mama kaupiga mwingi. Je, yeah. Na mimi naingia ndani na kaa sasa naandika. Nataka niandike nifanye kitu ambacho hata mama mwenyewe hajivunie. Yaani kwa duniani kiende. Yaani kiende mpaka yani mazawadi mama apatie mengi, serikali yangu sifiwe sana. Yaani kwamba Tanzania kweli, kwa sababu wenzetu kwa wanatumia graphics. Hawana hivi vitu ambavyo Tanzania tunavyo. Sisi tuna milima kweli, maziwa tunayo kweli, maporomoko tunayo kweli. Wenzetu wa studio hawana, Mungu hajabariki vile vitu. Sisi katubariki, kwani tusijivunie? Kwa mama kwa piga mwingi. Kwa kauli hii ya kwangu namuomba mama atusaidie wasanii wa Tanzania, turuhusiwe baadhi ya maeneo tushoot, tujidai nayo. Kuna location moja Tanzania, kuna location ya amazing kinyama yani. Yani mpaka naongea Kichuga ise cha langu. Yani ni kuna location moja yani iko bomba yani maniaje yani kiwani oya jomba dingili. Hii ndo Tanzania ise, migodi yote ya madini iko pale.
Arusha.
Sasa Niva hapo hapo. Hizo sehemu ambazo mnasema mlikuwa mnawekewa mipaka kwenda kushuti, mmeshawahi kuzipigia kelele au ndo mnaanza kupiga kelele sasa hivi?
Tushazipigia kelele, lakini tunaambiwa ni sababu za kiusalama. Naomba sababu za kiusalama, kwa huwezi sasa kushindana na serikali yako inayokuongoza bro. Huwezi kushindana na jeshi la polisi bro. Mimi mwenyewe naishi nategemea jeshi la polisi bro. Umeelewa? Hata ukiambiwa wafuatisha vibali, unaweza kuzunguka hata mwaka bro. Ila mwisho wa siku ni kwamba sisi sauti ya wanyonge, wasanii wa Tanzania wanyonge ambao tunataka nchi yetu na tunaipenda nchi yetu ifike mbali. Sisi tunauza Kiswahili. Kazi zetu zote sisi tunauza Kiswahili. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunaomba, yani tupo kwenye ombi. Yaani mimi nazungumza kwa niaba ya wenzangu wengine ambao walitamani kuzungumza wakupata nafasi ya kuzungumza. Huenda Mungu kanichagua mimi nizungumze kwa ajili ya watu wengine. Si umeelewa bro?
Na unahisi kwa nini wasanii wengi wanakuwa waoga kuzungumza?
Tanzania haina waga waoga. Hata rais wetu sio muoga. Kwamba ukinizingua tunazingua, tunakuzingua tunazinguana. Si umeelewa? Yaani kwamba amiri jeshi mkuu mwenyewe sio muoga. Ila hajapata nafasi tu huenda. Au pia mambo mengine kuzungumza ni nyota. Niva akiongea kitu kinaenda, labda fulani akiongea kitu kinaenda. Mtu kama ile Kigosi ndio tulitegemea sisi ndio awe icon, msemaji mkuu wetu, lakini maskini Mungu mbona haongei? Sio kana kwamba haongei kwamba anapenda, ila kila mtu Mungu amempa karama yake. Ndio maana ukuta serikali kuna watu wazuri sana katika magwaride ya kijeshi yale. Utasikia ba eba sa, kwani wako wangapi pale? So karibia 500, si 2000, si 3000. Ila anaongea sauti ni huyo. Kwa Mungu kila mtu amempa karama yake. Sisi tunaomba kwa serikali yetu, mama kwa piga mwingi, ndio maana tunamsupport, Royal Tour tunaisupport. Ni sinema ambayo imetangaza utalii wa ndani na vile vile ni sinema ambayo mama ameamua kwenda kuizindua nje ili watu waione kuhusu ndani. Kwa mama ametuletea producer mkubwa na director mkubwa akaja kudirect hapa. Na pia tu watu, mimi sikupata nafasi, ona sasa kitu kivaenda kwa riski. Mimi sikupata nafasi ya kwenda kumwangalia yule director.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.